Haya, wacha niseme, nichangie kwa motion ya maandamano, si maandamano, utekaji nyara.
Wewe ni Mluya.
Utekaji nyara imepita mipaka katika taifa letu la Kenya. Katika nchi yetu ya Kenya tuko na executive, kuna legislature na pamoja
Mwalimu mwambie tamuwekea doo, najua aliniambianga ni ile sijalipwa, lakini sikuwa namchanganya.
na judiciary. Hawa ndio watu ambao wanaweza tusaidia katika mambo ya utekaji nyara. Unajua venye wenzangu wanazungumza hapa, wanasema ya kwamba inahuzunisha kupata ya kwamba kuna watu kutoka sehemu fulani za nchi yetu ya Kenya ambao wakitekwa nyara wanapatikana wakiwa hai, wamefanyiwa pedicure, manicure, wameshiba, wako na transport, wako na simu zao.
Najua niko na namba yake.
Pesa nipewe hiyo.
Lakini kuna watu wengine kutoka sehemu fulani wakitekwa nyara ama wakipotea, the only thing wanapatikana ni maiti ambayo imekatwakatwa. Wacheni waambie Wakenya, we cannot have a peaceful country where the government is disconnected to its people. Watu ambao ni wa Kenya, security it's a collective responsibility. If we cannot work on what is taking place right now, we are going to suffer as a nation, blaming each other. Unajua saa hii sasa watu wametoa makucha. Ukikosana na mtu anaweza kukufanyia utekaji nyara, na kwa sababu watu wamezoea kwamba ni serikali inateka nyara, wewe utatekwa nyara, utauawa, tutabaki tukiblame serikali na kumbe ni rafiki yako. Mtu amesema kwamba hata hao activists wanaweza tekana nyara, hata Omusa anaweza teka nyara Okanga na naenda mfiche.
Nimetekwa juzi.
Akishamficha Okanga apatikane ameuawa, tutasema ni serikali, na kumbe ni mwenzake tu mwenye amefanya hiyo jambo.
Mambo ni mangapi?
Kwa hivyo mimi naomba bunge letu la kitaifa na mahakama ipitishe sheria kali zaidi, ili yule mtu yeyote ambaye atahusika na utekaji nyara katika taifa letu achukuliwe hatua ambayo itakuwa ni funzo kwa mwingine yeyote yule. Kwa sababu saa hii, kwa sababu tumezoea kwamba watu ambao wanateka wengine nyara ni serikali. Hata serikali ikienda iseme ya kwamba mwenye ameteka mwingine nyara ni huyu, tutakataa, kwa sababu tunataka serikali iseme mwenye ameteka nyara mtu ni fulani. Akili yetu imesema kwamba ni serikali, lakini serikali ikifanya utafiti yake ipatikane ya kwamba sio mtu wa serikali, ni mtu wa upinzani, sisi wananchi tutakataa, kwa sababu tumeweza kupakwa kwa akili zetu ya kwamba ni serikali inateka nyara.
Swali Mr. Speaker.
Nauliza kanisa, wacha mchezo.
Kifo na Ruto inaingiliana aje?
Nauliza kanisa, hii mambo ya utekaji nyara, unajua shida yenye iko Kenya hii, kanisa inaongea pande moja. Kanisa limesimama tu kukashifu serikali peke yake, lakini kanisa itakani simama on a neutral ground, reprimand the government, reprimand the public, so that we can have an impartial solution to this abduction problem that Kenyans are ever complaining of. Sahii kila Mkenya ako na wasiwasi, hata mimi niko na wasiwasi.
Na kama kuna saa hii maji amelala utafanya nini?
Naweza tekwa nyara na watu ambao sio wa serikali, watu wa upinzani wanaweza hata niteka nyara.
Unafukuza.
Kwa hivyo taifa letu lazima kila mtu, na walisema ya kwamba ukiona mtu anashikwa na watu ambao si watu wa serikali, piga nduru, piga wale watu, tuteteane wenyewe kwa wenyewe, ndio utekaji nyara iweze kuisha katika nchi yetu.
Niko na swali kwa memba, mheshimiwa.
Mr. Speaker, Armalo we.
Niko na swali.
Swali.
Bwana memba Samba, hao watu ambao ni watu wa si serikali wanakaaje? Na watu wa serikali wanakaaje? Kwa sababu system ya polisi ya Kenya wameacha uniform, wanakuja bila uniform na then watumii GK.
Ne, adier, Armalo bwana.
So tutajuaje huyu ni polisi, huyu si polisi? Hiyo ndio nataka kujua.
Okay, unajua venye polisi anakaa?
Polisi ni binadamu kama mimi.
Unajua venye anakaa, venye takana akae.
Wako hapa sasa wengi hapa, wako wengi sana.
Sawa, sawa.
Polisi anafaa kuja kukushika akiwa na uniform. Wewe ukiona mtu amekuja kukushika mwenye hana uniform, huyo sio polisi.
10 10 10.
Huyo sio polisi.
Usaipiga nani watu wakaona.
Second moja. Second moja, second moja Mheshimiwa Spika.
Order. Madam.
10.
Asamba. I think hujaishikwa.
Mimi nilipigana na watu wakaona.
Mimi nimeishikwa na DCI wanne. Hawana uniform na hawana GK. Na wakanishika na hakuna mambo kutoa ID. So wewe utajuaje?
Hao ndio tunakataa. Hao ndio tunakataa.
Bwana wewe
Tunakwambia kwamba anaweza kuwa ni polisi, lakini kama amekuja kama raia, huyo ni raia.
Nipige ngumi. Wewe umepiga wangapi unasema ngumi?
Polisi huyo ni akikuja bila uniform, huyo ni raia.
Uje kubiro ne ne wadhi tich moro nyoro.
Asante. Next. Mada hawajaleta.
Okochuno.
Mr. Speaker, na kwa Mungu kwanza
Mr. Pika,
Kindiki.
kwa kunipatia nafasi.
Mr. Pika.
Asante sana, naona wote leo na kwa kanga.
Ongea kwa mada.
Mimi nataka naingia kwa simu kwa mara direct.
Hao watu wa Migori hao.
Nataka kwa Kenya. Mali Kenya sasa iko.
Kawuono rego wuod dalau.
Tunakaa kama basi zaidi.
Ongea kwa mic.
Vile vile wanabunge vile na
Wewe.
Ongea kwa mic.
vile nani amesema kama tutachunga si wenyewe, kama si wenyewe tunaenda mapambano, kwa sababu hao jamaa wanashika nao ndio tunakaa nao,
Eh. Oh, imeisha betri.
Pole sana. 7 hours ako na point.
kwa sababu
Sauti ndio hana.
Eh, sauti sasa.
sisi tunaona hivi
Hero.
Eh.
kama Kenya tutakuwa macho na tutaomba Mwenyezi Mungu atulinde kama Kenya, tunaelekea mabaya na hata ifika 27, kwa sababu ukifika 27 na 27 na tena utatafuta watu kupiga kura.
Ukweli. Alikuwa na point. Wewe just yaya.
Sasa hao ndio wanatafuta wanapiga huo watu. Kwa gazeti ya jana, hata Uhuru Kenyatta alisema kwa gazeti ya leo alisema ya kwamba vijana wa Gen Z wasitoke kupigania haki yao. Na Ruto wenyewe, Ruto ambaye inajibandia anasema hii mambo ya Gen Z ni Uhuru anapanga kwa sababu
Aha. Bwana moko tie matagi.
Huyu Mwisho anapenda kuheckle mtu akiongea, lakini yeye akiongea.
vitisho atapiga vitisho na mambo ambayo Uhuru anasema mali Kenya tunaelekea kama tutaomba Mwenyezi Mungu na hiyo mambalo, kama tutaomba Mwenyezi Mungu Kenya tunaisha. Kwa maana sasa hii ambayo tunaelekea tunaenda kutoka na Kenya tunachomeka. Tunataka kumwombea Rais Ruto wala hayuko kama napenda Kenya na nataka 2027 achaguliwe 2027 aamue Kenya kweli na simame Kenya kweli na atendee Kenya yake, kwa sababu hao watoto hao unajua hao kwa maandamano kwa leo kabla nyingine kwa hakuna maandamano yafanyika ya maziwa na kitu kinaendelea mambo hii Kenya hii hiyo mambo tukomesha tukananza kumeza kama sasa kumeza
Haya. Next. Na tuko na maandamano hapa mbele
Wewe.
tunaisha sana maziwa kwa.
Sisi kama watu wa Manchester wa Kenya hatutaki